Nayo mahakama kuu imewarejesha kazini kwa muda majaji waliofutwa kazi na bodi ya kuwachuja mahakimu na majaji. Mahakama hiyo imesema kuwa ina uwezo wa kuisimamia bodi ya kuwachunguza huku ikitoa mapendekezo kwa Rais Mwai Kibaki ya kutowaachisha kazi. Hussein Mohammed na taarifa hiyo.
Majaji wa mahakama ya rufaa Jaji Riaga Omolo, Samuel Bosire, Joseph Nyamu wakiwa Jaji John Gasheshe hawataondolewa katika kutekeleza majukumu yao. Huu ndio uamuzi uliotolewa na mahakama ya Milimani. Bodi ya uchujaji wa mahakimu na majaji iliwapata wanne hao kutokuwa sawa katika kutekeleza kazi yao. Hata hivyo, majaji hao wanne waliwasilisha rufaa kwa bodi hiyo na kupoteza. Jaji Nyamu alitolewa baada ya bodi hiyo kudokeza kuwa alikuwa akilinda maslahi ya mabwanyenye na walio juu. Jaji Bosire naye alitolewa kwa sababu ya tume tata ya Goldenberg. Jaji Omolo alipatikana kutowafikisha kauli zake mahakamani, huku naye Jaji Gasheshe akipatikana madai ya kutumia nguvu zake za mahakama vibaya. Wataalamu wa kisheria wanasema kuwa kauli ya bodi hiyo ya uchujaji yafaa kuwa ya mwisho na mahakama kuu haina nguvu ya kusitisha shughuli hiyo ya bodi za kikatiba. Majaji hao pia wanadokeza kuwa wao wana nguvu kikatiba kuliko mahakama kuu. Hata hivyo, Jaji Mohamed Ibrahim wa mahakama ya rufaa na jaji wa mahakama kuu Roselyn Nambuye watapitia uchujaji kwa mara nyingine. Bodi hiyo ya uchujaji imedokeza kuwa Jaji Mohamed Ibrahim alichelewesha kesi huku jaji wa mahakama ya rufaa Roselyn Nambuye akishindwa kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Hussein Mohammed, KTN Leo, Nairobi.